Haji ameweka vile vile mwishoni ni kuniombea dua kama kweli sijamharasi. Yeye alisema kama nipo kwenye sanaa, Haji aliniombea dua. Kwangu mimi nimefurahi sana. Na kwangu mimi ndio maana kila chombo cha habari nikienda namhakikishia Haji, siwezi kumharasi, sina ugomvi naye, sina mazungumzo naye, na hatujakutana kimapenzi naye. Na mimi mwenyewe hata kwenye vyombo vya habari nikitembea napenda lani hata siku ningemuona Haji uso kwa macho tukae meza moja, nimuombe radhi. Mimi mwenyewe nilikuwa nahitaji vile vile hata viongozi wa Simba, hata afisa habari wa Simba nikae nao meza moja, kwa sababu wamegewa shutuma ambaye wao hawajahusika. Umeelewa?
Una uhusiano wote na Ahmed Ally?
Unajua miaka yote binadamu tunafunzwa na wazazi, binadamu tunafunzwa na jamii, binadamu tunafunzwa na watu. Mimi ni yangu, lengo langu sehemu mbili ndo naumia kichwa. Sehemu mbili ndo naumia kichwa. Lengo langu ni muone Haji, ni muombe samahani, na lengo langu ni uone uongozi wa Simba ili ni uombe samahani. Nisionane na wote, lakini hata nikikutana na afisa habari wa Simba ili anifikishie ujumbe wangu kwao, ili mimi niwaombe samahani. Kwa shauri nini ujue? Nimeleta utata ambayo wao hawakuutegemea. Mimi nilikuwa natafuta maisha. Na leo hii huenda Haji pale ana marafiki zake, Haji pale kafanya kazi, na Haji pale wao walifanya nao kazi. Sasa nisilete mgongano kati ya Simba na Haji. Nataka uhusiano wao uendelee. Mimi nisiwe chanzo cha kuwatenganisha, lakini naelimisha jamii, nawaambia watu wote, mimi kwangu nilikwenda kupiga kazi. Mungu mwenyewe ndo ananijua.
Wewe unafikiri ulikosea mpaka uombe samahani?
Okay sana mwandishi wa habari.
Tumezoea msamaha kuona kwa waliokosea.
Unajua nikwambie kitu? Watu wametendi tofauti. Ilisakata mpaka limetambaa sana, mpaka albino wenzangu, watu wenye albino wenzangu wamechukia. Lakini wao wamechukia, hawajui nilikuwa natafuta nini. Umeelewa? Na hawajui nilikuwa nataka nini. Umeelewa? Na hawajui kitu gani kimekosti vile. Vitu vitatu. Lengo langu tujiibue, tutokane na zama zile, tuingie na zama hizi. Sanaa tuitangaze kwa sisi kupitia watu wenye ualbino. Umeelewa? Kutokea tukio lile wao hawajajua chanzo. Umenisoma? Kizuri zaidi wao wangetafuta njia mbadala, kwa sababu mimi nilikuwa najulikana. Mimi nitabaki kuwa Ali. Wangeniita tukae chini, ningewahadisia kama ninavyokuhadisia wewe, na ningewaambia kama ninavyowaambia wewe. Sasa kama kunikosoa kwako au kunikosoa kwao, ilibidi wanikosoe wakati wao mimi washaniita ofisini na nishaongea nao. Lakini kikubwa kinakuja mtazamo na lengo nilikuwa sikufikia. Umeelewa?
Sawa sawa.
Kwa sababu ile clip imeonyesha niko pale. Haijaonyesha tukio zima wakati natoka ndani, wakati natolewa kwenye shangazi kaja, na mpaka yani ingekuwa dakika zipi.
Hawajapata picha halisia ya madhumuni yako wewe, malengo yako wewe.
Ya malengo yangu yako yalikuwa wapi? Au malengo yangu yanataka nini? Umeelewa? Lakini sasa watu wengi walitendi kwenye mitandao, lakini wakati huo hawajatathmini. Siwezi nikawalaumu.
Sawa, kipo chama cha maalbino Tanzania na umesema mwenyewe umekiri kilikutuhumu. Lakini wapo ukiachana na Haji Manara, baadhi ya watu wa aina hiyo wameonyesha makubwa sana nchini. Wapo viongozi, tukimzungumzia Keisha, wapo katika michezo Haji ambaye umtaja mara nyingi hapa, lakini tukija kwenye sekta ya habari wapo wengine wengi, lakini Zungu namuhusisha hapo kwa sababu amewasiliana na wewe. Mawasiliano yako wewe na Zungu wa Wasafi yalianzia wapi? Baada ya tukio au baada ya yani ilikuwaje mpaka Zungu akakutafuta na alikupa kipi hasa ambacho kinakufanya mpaka leo uweze kujiamini?
Bonge la zungu yule jamaa. Bonge la zungu yule jamaa. Hakuna tena. Sikufichi, Mungu mwenyewe ananijua. Mimi na Zungu tulikuwa tufahamiana. Lakini kwenye matukio ndo tunafanya nini? Tunafahamiana. Kwanza namshukuru alitafuta namba yangu mpaka akaipata. Mpaka akanipigia simu, akaja akaniambia. Umeelewa? Na alichoniambia hakuniambia kibaya. Akasema kitu kizuri watu hawajakijua. Na wewe yani ulivyochelewa kwenye muda, alinisi Ananiambia bora ungevaa hata kofia yenye mwamvuli. Umeelewa? Lakini wewe unatafuta sanaa na unaifanya kazi yako kwenye sanaa, ukufanya lolote baya, wanaokulaumu hicho ni changamoto. Kaka alinipa moyo na kaka alinipa ujasiri mpaka leo nafika hapa. Lakini bila kaka kuniambia hivyo Zungu, nilitaka nibadilishe mpaka laini. Nikajua kwanza mpaka maisha yangu inaona kama yako hatarini fulani hivi.
Ile harasi ambayo ulikuwa unaipata.
Ile harasi ya watu. Lakini nikasema hata nikibadilisha bado nitaonekana mimi nimekwenda kuharasi mtu. Umeelewa? Lakini namshukuru sana Zungu wa Wasafi. Ananipiga tafu na ananiambia nenda mdogo wangu usiogope. Umeona? Jiamini na umueleweshe mtu kwa umakini. Na mueleweshe mtu vizuri. Umeelewa? Na mpaka leo blaza nipo na wewe au nipo katika chombo hichi. Nawashukuru sana.
Na pia unaweza ukamtumia kama mfano kwa sababu Zungu anajiamini sana.
Yeah.
Yes, na ameonyesha utofauti kwa sababu hata kuingia Wasafi alishawahi kuwa ni mmoja kati ya watu ambao walishinda kwenye presenter search, alikuwa na watu kwenye makundi ambayo yeye sio albino, lakini yeye albino lakini alijihusisha nao na akawa mshindi.
Yeah.
Kwa hiyo hata wewe unaweza ukawa mshindi kuanzia hapo ambapo ulipo. Sasa mipango yako ipoje wewe kama wewe?
Mipango yangu kwanza mimi ipo, nawaambia umma wanisubiri ndani ya mwezi, vitu vyangu wataviona kwenye mtandao. Na vile vile napenda kuambia umma, shirika, taasisi, makampuni, anaojiona iko vizuri basi anisaidie kwenye simu. Nimekwama sana kwenye simu. Na hii ndio inakuwa kizungumkuti sana kwenye simu. Sasa hivi niko vibaya. Sasa hivi nazungumzwa tofauti. Kuna wengine wanazungumza vizuri, kuna wengine wanazungumza vibaya. Lakini kwangu mimi ni changamoto na kunipush kwenye maisha yangu. Na nijue sanaa ni nini, na nijue ni kazi nini. Hata watu maofisini wanakosana. Hata vikombe na kisahani vinaweza vikagongana ukakuta vimevunjika. Lakini kuvunjika kwake unafanyaje? Nunua tena kikombe kingine, watu wazidi kunywa chai.
Familia inakusupport vipi?
Familia inanisupport kwa mazungumzo, kwa sababu familia yangu iko chini. Siwezi kuongopa. Ila inanisupport, pambana. Na umenipa uhuru. Ila vibaya nisikiuke mipaka. Umenielewa? Niheshimu wakubwa watoto, niwaheshimu wazee. Na kweli hata mtaani kwangu nakokaa kuna mashehe wananipenda. Nikisema jamani leo mimi sielewi, basi mimi napewa bwana leo nenda kakavi. Umeelewa? Kitu kikubwa heshima. Na mpaka nimefika hapa na imani mimi ni mtoto mtiifu, na ndio maana nakuja kuongea na waandishi wa habari au vyombo vya habari. Naombeni mniombee radhi sehemu mbili. Naombeni mniombee radhi sehemu mbili. Ya tatu na ya nne itakuja kwa Waziri Mkuu Bwana Kassim Majaliwa. Ni mtu wa Simba na imani tukio lile alikuwepo. Na mpaka alikuja Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan. Nchi yetu tunaishi kwa amani na kwa upendo. Viongozi wangu wakuu, naomba wafikishieni ujumbe. Lile swala sikutumwa na mtu, mimi mwenyewe shida zangu za maisha. Na mimi wala sikuambiwa neno baya labda kusema mimi pale nimewekewa hela. Nimewekewa hela mimi kama Meja kunilipa kama siku ile nimevunja siku kwenda kupiga show.
Meja alikulipa shilingi ngapi?
Ah, hiyo blaza, mimi mchezaji. Wewe kausha. Kwanza kitendo cha kukuchukua na kukukubali na mpaka unafanya naye kazi na mpaka anakuja anatoa mchozi juu yako wewe, ni sawa sawa kakupa pesa.